Urafiki kati ya Hamisa Mobetto na Tanasha Donna unazidi kuimarika baada ya hivi karibuni Hamisa Mobetto kuhusika kwa ukaribu sana katika kuhakikisha kwamba Tanasha anatisha katika video ya wimbo aliyoshirikiana na Masauti, Liar, ambapo Hamisa kupitia kampuni yake ya Mobetto Styles alihusika katika baadhi ya nguo ambazo amezivaa. Tanasha akamshukuru sana Hamisa na Hamisa pia akamshukuru kwa support ambayo ameitoa kusupport Mobetto Styles. Kwa hiyo ikawa ni all love, kitu ambacho kwa kweli wengi hawakuwa wanatarajia kuja kukiona, wawili hawa kuja kuwa washikaji hivi, lakini inaonekana kwamba haikuwa nguvu ya soda, urafiki unaendelea kuwa mkubwa zaidi. Hii ni kwa sababu Jumapili kuelekea Jumatatu, Tanasha aliweka picha akiwa na mwanaye Naseeb Jr, picha ambayo inamuonesha wakitabasamu, na Naseeb kiukweli anazidi kuwa pacha wa baba yake Diamond Platnumz kwa sababu wanafanana kweli kweli. Na katika hizo picha Tanasha akaandika "Good night from us, alhamdulillah, blessed, happy, growing and we know exactly where we heading", kwamba wamebarikiwa, wana furaha, wanakuwa na wanajua kabisa wapi ambapo wanaelekea. Kwa hiyo maisha ni mazuri hapa, na akawa amemtag akaunti ya mwanaye Naseeb Jr. Mtu wa kwanza kwanza kabisa kucomment hapa alikuwa ni Hamisa Mobetto ambaye ameandika "Jamani, too cute", akaweka hizo emoji za love kuonesha kwamba amefurahishwa na hiki ambacho amekiona. Na Tanasha kwa upande wake akamjibu Hamisa akisema "Thank you darling." Hamisa Mobetto hakuishia hapo, amekwenda Insta story na kuweka hiyo picha ya Tanasha pamoja na mwanaye Naseeb Jr na kuandika Tanasha Donna, kuweka emoji mbili za love. Alafu Tanasha akawa ameirepost hiyo Insta story ya Hamisa akiweka emoji tatu za love vile vile, mtu ambaye anaonekana kama kabusiwa hivi, alafu emoji fulani hivi ya kufurahia na love, unaona eh? Kwa hiyo kiukweli ukaribu na urafiki huu kati ya Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto unazidi kuwashangaza watu kwamba iweje hawa baby mamas wa Diamond Platnumz wamekuwa washikaji, nini kinachowaunganisha? Hilo ni fumbo ambalo bado hatujapata jibu lake, lakini ni kitu kizuri. Watu wengi wamefurahi, timu hizi mbili zimeunganishwa, timu Tanasha pamoja na timu Hamisa, sasa lao moja, yaani furaha kwa kwenda mbele. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na urafiki huu kati ya Tanasha na Hamisa? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.